Wafanyikazi wa makao ya watoto ya Onesmas Good News Rehabilitation Center Kikambala wanalilia haki baada ya kijana wao kwa jina Frank Omwenga mwenye umri wa miaka 15 kupigwa risasi na raia wa Uturuki Osman Elsek alipokuwa akitoka kucheza mpira akielekea makao hayo siku ya Alhamisi.
Wakati wakirudi nyumbani walipata round of boys along the road karibu na Kikambala dispensary, ambapo kulikuwa na shooting, na it happened that kijana wetu mmoja Frank Omwenga alipigwa risasi.
Omwenga kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Mombasa akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, huku hali yake ikisemekana kuimarika.
We have been up and down engaging some stakeholders in the matters regarding mambo ya watoto, na so far so good. Kijana at least he's recovering well. That is one thing we can thank God for.
Wakiongea na runinga K24, wafanyikazi hao wakiongozwa na Felistas Garama ambaye ni meneja wa makao hayo amesema ni swala la kushtusha kuona kijana mdogo akipigwa risasi bila sababu. Katika makao haya, Elvis Omondi anakumbuka fika jinsi Omwenga alivyopigwa risasi na Osman Elsek.
Osman akatoka kule juu na gari yake akikuja mbio, hakuingia kwake, alisimamisha gari hapo kando ya gate. Aliposimamisha gari akatoka ndani ya gari akifunga kikoi. Alipofunga kikoi akatoa pistol kwa kiuno chake akapiga risasi moja juu, moja akashuti nao kijana hapa, moja akapiga chini.
Mpiga risasi na akaenda, ndio akapigiwa simu na msichana anaitwa Sofia hapo, akaambiwa umempiga kijana risasi. Ndio akarudi tena mbio, akamchukua akamweka kwa gari. Vijana wetu aliona kila kitu na alienda na watchman wake peke yake.
Kwa sasa wafanyikazi hao wanaitaka serikali kumchukulia hatua za kisheria Osman Elsek kwa kuhatarisha maisha ya kijana huyo. Hata hivyo, kamanda wa polisi wa Kilifi Kusini, Mohamed Wako, amehakiki kuwa mshukiwa huyo ashakamatwa na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu na kujibu mashtaka ya kukusudia kumuua Franklin Omwenga.
We visited the scene and the matter is now being investigated by the police. So immediately the investigation are through. The culprit is now in our custody, will be taken to court. He was shot slightly on the chest, slightly above the left nipple.
Fredrick Kai, K24, Kilifi.